2013 Kibanda anatekwa, na Kibanda anafahamu kwamba mimi mwenyewe nilimwambia kwa message kwamba rafiki yangu unajadiliwa sana hapa Chadema, kwa nini umekuwaje? Kwa sababu alihama kutoka gazeti la nani, kutoka Tanzania Daima kwenda gazeti la Rai.
Sawa sawa.
Nafikiri walikorofishana na mmiliki wa gazeti la Tanzania Daima, lakini vile vile kulikuwa na masuala mengi ambayo ndio swala ile ambalo lilisababisha kutekwa kwake siku ya Alhamisi. Ile swala aliandika makala kuhusu Dr. Slaa. Aliuliza swali fulani kwenye makala hiyo ambayo nilizungumza kipindi hicho. Lakini bahati mbaya zaidi, kadri muda unavyoendelea, na sisi tukakutana na migogoro ndani ya chama.
Kidogo hapo. Unazungumzia makala ilitoka kwenye gazeti la Tanzania Daima au gazeti la Rai?
Gazeti la Rai. Makala ilitoka siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2013. Ni wiki moja siku ya Jumatano ili Alhamisi iwe tarehe 7, Kibanda alitekwa. Nyuma yake, yani siku moja Jumatano kabla Alhamisi, ili mwendelezo wa ile makala, aliuliza swali kwamba huwa anauliza wafuasi wa Dr. Slaa, kwani Dr. Slaa ni nani? Kwa hiyo akajadiliwa sana pale makao makuu, kipindi hicho nikiwa mwenyekiti wa Chadema. Bahati nzuri nilimtumia message Kibanda kwenye namba yake ya simu ambayo ipo mpaka sasa hivi anaitumia. Nikamwambia, lakini kuna nini hapa, mbona sielewi? Kwani wewe umefanya kosa gani? Na alinijibu akaniambia hana makosa yoyote, lakini siku sita tu ambayo ni Jumatano kabla Alhamisi kutoka makala ya pili akawa ametekwa na akapigwa akatobolewa macho. Kwa hiyo mkakati wa kutekwa generally mkakati wa Kichadema kwa sababu ya kutisha serikali, na ni mkakati wao.
Sawa sawa.
Kipindi hicho ilikuwa ni mkakati wa kuchukua dola. Lakini sasa hivi ndio
Bwana John Mau, umemsikia kidogo Muhanga ambaye tupo naye leo hii akiwa ni mgeni wetu, anazungumzia kidogo masuala ya utekaji. Kwako una lipi la kuzungumza katika mwanzo huu?
Kama alivyosema Bwana Yona, hili swala la utekaji limekuwa na sura ambayo inaleta sintofahamu, kwa sababu kama Yona anavyosema hapa kwamba katika kutekwa kwake na anathibitisha kwamba kuna watu walimteka na kuna watu wanawatuhumu. Na swali langu mimi kwa Yona, Yona unasema ulitekwa na unasema alitekwa Kibanda.
Kwa muonekano katika uhalisia, unafikiri labda Bernard Membe anaweza akasumbua uchaguzi ujao wa 2020?
Bernard Membe tunamkuza. Mimi nimekuwa Chadema, lakini nilipotoka bahati nzuri nilianzisha chama cha ACT. Yaani wale watu 20 wa kwanza 20 walioanzisha na mimi nilianzisha.
Watu wa kwanza.
Kwa hiyo mimi naijua siasa sasa hivi niko Chama cha Mapinduzi na najua mfumo wa CCM kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Lakini naomba nikwambie kwamba Bernard Membe kitu kinachomsumbua ni dhaifu. Yaani hata mwaka 2015 Bernard Membe alitengenezwa. Na sasa hivi tusicheze kwamba sisi viongozi baadhi tunamtengeneza Bernard Membe, lakini uwezo wa kupambana na gwiji sasa hivi ambaye unamuona mzee wa maendeleo haya Tinga Tinga Magufuli hawezi. Kwa hiyo
Kama kweli Membe hawezi, kwa nini wanachama hata baadhi ya viongozi wa CCM wanaonekana kumshambulia?
Kama wanakosa amani hivi.
Kwa nini mnakosa amani kwa namna hiyo?
mfumo wa Chama cha Mapinduzi ni tofauti na mifumo ya vyama vingine.
Sawa sawa.
Sasa tunamshangaa, ujue mtu ambaye alikuwa kiongozi mkubwa, amelelewa na Chama cha Mapinduzi kuanzia akiwa mdogo na anajua mifumo ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa paka waziri wa mambo ya nje. Yaani anajua mifumo, amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ambayo ni kikao kikubwa, kamati tendaji ya kamati kuu. Manake anajua mifumo ya Chama cha Mapinduzi hivyo. Sasa watu wanamshangaa, na ndio maana kuna muda watu wanamlipukia kwa sababu kwa level aliyofikia Bernard Membe na alivyokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, yani kwanza watu wanamshangaa, alafu watu wakishamshangaa ndio watu wanamlipukia. Ndio hicho kinachotokea kwenye Chama cha Mapinduzi.
Kuna mahali Membe ameshawahi kuzungumza kwamba anahitaji kugombea urais wa 2020 au kuzungumza madhaifu yoyote ile ya serikali?
Tunaona dalili tu zinaonekana. Akiwa mahakamani juzi ulimuona anazungumza baadhi ya vitu, hasa haya mambo ya utekaji, naye alijaribu kuyagusia, hatukatai, lakini yeye akiwa waziri wa mambo ya nje Na ushirikiano wa kimataifa. Uliona matukio mengi yalitokea, lakini hakuyawahi kuyazungumzia hayo. Leo imekuwaje anaanza kuwa rafiki? Yani inaonekana kama ni mpinzani pinzani, matukio ambayo hayajui ni matukio yanatokea kivipi. Ndio hicho ambacho tunakishangaa. Lakini amekuwa mtu ambaye anakuwa anaikrashi serikali wakati yeye ana uwezo wa kwenda Ikulu muda wote na kuzungumza na rais, kwa sababu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa waziri wa mambo ya nje, anaheshimika.
Kwa nini CCM isitumie mifumo ya chama kama mnahisi Membe anawasaliti au ana mipango michafu dhidi ya chama? Kwa nini CCM isimuite? Kwa kulikuwa na pande mbili. Upande wanaolaumu serikali wanasema hawa watu wametekwa na vyombo vya usalama kwa sababu wanaonekana wako kinyume na watawala. Lakini wanaoisupport chama, wanaoisupport watawala kwa maana ya nyinyi pamoja na wewe Yona, mlionekana kuzungumza kwamba hawa watu teka wenyewe wanafanya michezo ya kisiasa. Sasa tunataka kujua hapa jukumu la jeshi la polisi au vyombo vya usalama katika kuhakikisha kwamba kama kweli hawa vijana wanajiteka kwa ajili ya manufaa yao ya kisiasa, jukumu la vyombo vya usalama katika kukomesha jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo linachafua sura ya nchi kiusalama. Jukumu la vyombo vya usalama liko wapi ili kuhakikisha haya mambo hayajirudi tena? Kesho utasikia msaidizi wa Mnyika amejiteka, kama kweli hawa watu wanajiteka. Tunaomba ufafanuzi hapo kwamba vyombo vya dola vinawajibika sawa katika jambo kama hili.
Ujue masuala mengine ni masuala ambayo yanahitaji fikra, kwa sababu ukiangalia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mambo mengi yamezungumzwa kwamba mimi mwenyewe na ushahidi nimetekwa, nimepigwa, na hao wakina Alan Kiluvya wanatekwa, lakini anakuja kimasiala siala anaongea kwenye vyombo vya habari na vyombo vya usalama vinamwangalia tu na anazungumza na anaenda nyumbani kwake, lakini anatekwa Rafael Ogang. Lakini kubwa ni kwamba watu ambacho wanatakiwa kuelewa, kwa sababu hii michezo ya kisiasa ipo. Bernard Membe labda watu wengi hawajui, mimi nilishiriki, nilikuwa naona kijana wake Bollen Ngetti alikuwa anajiaminisha. Unajua Bernard Membe ndio mtu pekee katika wagombea wa CCM ambaye alikuwa anaamini yeye ni rais, na ndio mtu pekee aliyekuwa amepanga baraza la mawaziri. Ushahidi upo. Na Bollen Ngetti bahati nzuri nishawahi kumwandikia makala na alijengewa nyumba Ilala. Alijengewa nyumba na Bernard Membe akiaminishwa yeye ndio mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Kwa hiyo wakina Alan Kiluvya hawa na lakini vile vile Bernard Membe aliamini yeye ni rais. Sasa urais wake ndio hivyo. Kwa hiyo inawezekana na hao watu wenzetu hawa vyama hivi vidogodogo na ACT vinaamini kwamba yawezekana viko tayari kukompiti na chama tawala, hata kama sio kuchukua urais, lakini wakipata mtu ambaye anaweza walau kuwaingizia wabunge wakapata ruzuku. Kwa hiyo yawezekana kuna watu wanaamini, na ndio maana ukimwangalia Membe sasa hivi alivyo, yuko ki ACT ACT bata sijui nini, wanazungumza vimisemo vyao sijui kazi na bata. Kwa hiyo inawezekana wanamlobby Membe kwa sababu Membe amekuwa mtu mkubwa katika nchi hii.